Serikali imezindua rasmi upanzi wa miti milioni 10 katika msitu wa Mau ikiwa kama njia moja ya kubatilisha sura ya hapo awali ili kurejesha mvuto ambao ulikuwa umemilikiwa na msitu huo kabla ya watu kupageuza kuwa makazi yao. Akizungumza wakati wa upanzi huo, waziri wa mazingira nchini Keriako Tobiko amesisitiza kwamba mikakati ya kurejesha mvuto wa Mau imeimarika huku asilimia 100 ya familia ambazo zilikuwa zikiishi Mau kuripotiwa kuhama.
Serikali imetoa miti milioni 10 katika msitu wa Mau ikiwa kama njia mojawapo ya kuhakikisha mvuto hapo awali wa msitu huo unarudi. Akizungumza siku ya Ijumaa alipokuwa anazindua rasmi shughuli ya upanzi wa miti, waziri wa mazingira nchini Keriako Tobiko amekariri kwamba mikakati ya kurudisha sura ya hapo awali ya umaridadi wa msitu huo umekamilika huku asilimia 100 ya wale ambao walikuwa wakiishi Mau wakiripotiwa kuhama. Aidha, Tobiko amesema kwamba baada ya operesheni hii hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kufanya Mau makazi yake.
We are here today to launch the official restoration of Maasai Mau. There are two aspects of this process. Reclamation. Reclamation entails removal of all those who have illegally occupied, settled in the forest. And that now has been done 100%. As of yesterday, 96% of those who illegally occupied this forest had left. They had left voluntarily, contrary to what you hear politicians say. Today, the remaining 4% are packing up their luggages, carrying out their, and carrying away their goods voluntarily. And that has been done without any violence at all.
Afisa anayehifadhi miti katika idara ya misitu nchini Julius Kamau ameomba mashirika ya kiserikali ikiwemo ile ya kibinafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kutoa mbegu na miche ya miti asili ya kupanda katika msitu wa Mau.
We really want to appreciate the government entities, all of them. And we have called for private sector. The many, many NGOs are with us today. Individuals have come. It's a call for all Kenyans. I don't think with this kind of presence and the commitment and desire and passion from Kenyans, 10 million is really a challenge. What is it that we cannot do is we cannot do it today. But basically it's a start. And I can tell you between this rain season and other reason, because we also won't be coming back here and assess the story. But basically 10 million seedling is not a lot to do, comparing the goodwill that is driving this process. So our ultimate goal is to be able to achieve that. And I think today is a big, big step. Basically, you have to do what we call site matching. You have to come here and analyze what kind of tree initially, traditionally and naturally grow in this area. These are the only seedlings we have been able to plant, so that they are able to pick and be able to grow. We cannot possibly, for example, plant exotic trees. Normally, here we are planting all indigenous trees which are suitable and which originally used to be in this place. You'll imagine that rehabilitation, basically, it is not an easy journey. And that's why we are telling Kenyans wherever they are, let us stop degradation, because degradation takes a very short time. Recovery and restoring it to the optimal level, it actually almost never go to the original percent.
Haya yanajiri huku viongozi wa Bomet wakiongozwa na Gavana Hillary Barchok wakikashifu vikali kufurushwa ndani kutoka Mau kwa madai kwamba yanachochewa na siasa. Matamshi ambayo hapo awali yalikuwa yametupiliwa mbali na kamishna wa Bonde la Ufa George Natembeya.
What we are saying is that our people are suffering. What took the president and the deputy president to ICC were the issues of displacement of masses. What is happening in Mau is displacement of masses. People have their title deed, they bought land. Listen to our ears, Mr. President. We stood with you 2002, we stood with you 2007, we stood with you twice, 2017, because we have confidence in you. There are people who are, their interest is not to protect the forest, to punish some community, to cause pain for political mileage come 2022.
Vile hiyo mpango imefanywa haijaenda kwa njia mzuri because our constitution guarantees the right of education to our children, the right to life. Information, some of these people being evicted have genuine titles. So when we play politics about Mau, because what we read in this is not an issue of conservation.
Aidha, Barchok alisisitiza kuwa sharti haki za wakazi wa Mau zizingatiwe kikamilifu kulingana na sheria. Kulingana naye, kufurushwa huko si tu kwa nia ya kutunza mazingira, bali kumesababishwa na wanasiasa ambao wanataka kupata umaarufu.
Use the same hopper for dry material. Parameter.
Suala nzima la msitu wa Mau limeonekana kutoa cheche za maneno kila kona kwa wanasiasa wa Kenya na wale ambao walikuwa wamekita kambi ndani ya msitu huo na kufanya mahala hapo makazi yao. Wakenya wakionekana kugawanyika, upande mmoja ukiunga mkono kufurushwa kwa waliokita kambi katika msitu huo, upande mwingine ukionekana kukashifu ufurushaji huo. Hata hivyo, wataalamu wa hali ya anga wakatoa onyo: iwapo tunataka kubatilisha hali ya anga, kupunguza makali ya njaa nchini na kupunguza janga la mafuriko, basi ni sharti msitu ulindwe kwa zoezi la upanzi wa miti kwa wingi. Jomo Kiboi, KUTV.